Kampuni ya ByteDance ya China imetoa taarifa katika mtandao wake wa kijamii wa Toutiao ikisisitiza haina mpango wa kuiuza TikTok. Mapema wiki hii, baada ya bunge la Marekani kupitisha sheria ya kuilazimisha ByteDance kuiachia TikTok, imetishia kwenda mahakamani ikidai kuwa ni kinyume cha katiba ya Marekani. Uamuzi huu wa Marekani umezua malalamiko kutoka kwa watumiaji wa TikTok ambao wengi ni vijana katika nchi mbalimbali duniani. ByteDance imetoa taarifa ya kusisitiza TikTok baada ya vyombo vya habari kadhaa vya Marekani kuripoti kuwa TikTok sasa ilikuwa mbioni kuuzwa. Bunge la Marekani limepitisha sheria hiyo ambayo tayari imesainiwa na rais wa nchi hiyo Joe Biden ili kushinikiza ByteDance kuiachia TikTok kwa sababu za kiusalama. Hofu ya Marekani imetokana na wasiwasi kuwa huenda kukawa na mkono wa serikali ya China katika uendeshaji wa kampuni ya ByteDance na kuifanya kupata taarifa muhimu. Sheria hiyo ya Marekani imeipa miezi 9 ByteDance kuachia mtandao huo, kinyume cha hapo utafungiwa nchini Marekani. Esrom Fubusa, Azam News.